Lakini kabla ya kupata hayo, mtazamaji, ningependa tuelekee moja kwa moja katika eneo la Lamu ambapo leo hii ile shughuli ya ukaguzi wa mradi wa Lapsset ilikuwa inaendelea, na hivyo basi mwanahabari wetu Ann Mburu yuko tayari kuzungumza naye Captain Geoffrey Namadoa ambaye ni afisa mkuu wa huduma za baharini. Hivyo basi Ann Mburu, ikiwa unanipata, usukani ni wako.
Mchana mwema kwako Nancy Okware ukiwa studioni, na mimi hapa niko katika kaunti ya Lamu, na wanavyo hivi sasa niko katika halmashauri ya bandari ya Lamu ambapo msemaji wa serikali pamoja na wakurugenzi wa halmashauri hii ya bandari ya Lamu wameweza kutembelea tu eneo hili la Lamu kuweza kuona maendeleo imefikia wapi, na kama wanavyo nyuma yangu ni kuwa kazi bado inaendelea, na kulingana na mambo yalivyo hapa ni kuwa gati zote tatu zitakuwa ziko tayari ikifikia mwishoni mwaka huu. Na tusisahau kwamba Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzindua rasmi operesheni za bandari hii ya Lamu, na hivi sasa naungana naye mmoja wa wakurugenzi wa halmashauri hii ya bandari ya Lamu, Bwana Geoffrey Namadoa, ambaye ataweza tu kutueleza wamefikia wapi katika sehemu hii ya ujenzi wa gati hizi tatu, na pia kutueleza ni manufaa gani wakazi wa Lamu wataweza kupata maadamu gati hizi zikiisha na mradi huu wa Lapsset ukiweza kukamilika pamoja na bandari hii ya Lamu. Karibu sana Bwana Namadoa, na ningependa tu tueleze leo tuko hapa kufanya nini na ni lipi linaloendelea katika bandari hii ya Lamu.
Asante sana, asante sana. Kwa kweli baada ya Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kufungua rasmi bandari ya Lamu, ilikuwa ni kuwa bandari ya Lamu vile vifaa ambavyo vilikuwepo vilikuwa si meli zote zingefanya kazi katika bandari hii. Kwa hivyo halmashauri ya bandari za Kenya ilipatiwa jukumu ya kuhakikisha kuwa gati ya kwanza ambayo ishafunguliwa na Mheshimiwa Rais iwe fully operational kufikia mwezi mmoja. Na kweli saa hizi ni mwezi mmoja tangu Mheshimiwa Rais afungue hii gati ya kwanza, na kwa leo tumeleta vifaa special ambazo zinaitwa Harbor Mobile Cranes ambazo zitawezesha gati ya kwanza kutumika na meli zote ulimwenguni, meli iwe iko na kreni yake ama haina kreni. Hivi vifaa vinatumika kama kwa kupakua na kupakia mizigo katika meli na zinafanya kazi sawa na zile vifaa zingine ambazo zinaitwa ship to shore cranes.
Labda ungetueleza tu maendeleo ni yapi, kwa sababu tunaona bado ujenzi unaendelea, na kama itawezekana kweli tuweze kufungua bandari hii ikifika mwisho wa mwaka.
Kwa kweli kufikia mwisho wa mwaka, kulingana na mpangilio, gati zote tatu kwa sasa ziko tayari. Mbali na gati, kile ambacho kimebakia ni zile yard ambazo mapakacha, ma containers pamoja na break bulk ambazo zitawekwa hapo ndio imebakia, na hizo kufikia mwezi wa 10 itakuwa ziko tayari. Kwa hiyo sisi wenyewe kama ma managers wa halmashauri ya bandari za Kenya tumejipatia miezi miwili zaidi ili kuhakikisha kuwa external customers wetu hawatapata shida yote kutumia bandari ya Lamu.
Labda ni manufaa gani wenyeji wa upande huu wa kaunti ya Lamu wataweza kupata baada ya miradi hii yote kukamilika?
Kwa kweli faida ni nyingi sana katika wananchi wa kaunti ya Lamu. Si mpaka bandari yote iwe tayari kabisa, gati zote tatu. Kwa saa hizi vile tunavyosema kuwa Mheshimiwa Rais alifungua kirasmi gati ya kwanza, tayari tuko na wafanyikazi wa kutoka halmashauri ya bandari za Kenya ambao wanafanya katika bandari ya Lamu, ambao wako 160. Kati ya hao 160, 100 wote ni wananchi wa Lamu. Kwa hiyo ni faida moja ya kwanza kuonyesha kuwa wafanyikazi wananchi watapata kazi, kuajiriwa kazi hapa port. Ya pili ni kuwa kulingana na uwepo wa bandari hii, hali ya security ya usalama imeimarika kabisa upande wa bahari.
Kuna jeshi la wanamaji ambao wameshika doria kila wakati, wanaishi na sisi hapa. Upande wa ardhi kuna kikosi maalum ambapo kiko cha polisi pamoja na AP ambao wanaishi pamoja pia na sisi. Kwa hiyo sehemu hii kwa upande wa usalama imeimarika zaidi. Na hiyo wananchi kwa upande wa biashara wote sasa wataanza kufanya mambo ya taxi, mambo ya matatu kutoka Mokowe, kutoka Hindi mpaka port ya Lamu. Alafu pia kutajengwa masipitali, kutajengwa mashule, manake wafanyikazi wa bandari, halmashauri ya bandari za Kenya wakija huku lazima watataka hizo services ziwepo.
Kama ulivyosikia, umesikia kwamba wenyeji wa Lamu wameweza kupata manufaa mengi kutokana na ujenzi unaoendelea wa halmashauri ya bandari ya Lamu pamoja na mradi wa Lapsset. So tunarudi kwako studio, Nancy.
Naam, shukran sana mtazamaji. Huyo amekuwa ni mwanahabari wetu Ann Mburu, na hapo awali amekuwa akizungumza naye Captain Geoffrey Namadoa ambaye ni afisa mkuu wa huduma za maji ama baharini. Amekuwa akizungumza tu kuhusiana na ule mradi wa Lapsset ambapo leo hii shughuli ya ukaguzi na ujenzi wa ile bandari ya Lamu inaendelea, na bila shaka kama alivyosema pale Bwana Namadoa ni kwamba kunayo mengi hatua ambazo zimepigwa tangu Rais Uhuru Kenyatta kufungua mradi huo mwaka ama mwezi mmoja uliopita, na baadhi tu ya masuala ambayo yameibua ni kwamba kumekuwa na usalama umeimarika katika eneo lile, na vile vile idadi kubwa ya wale wafanyikazi ambao wameajiriwa pale ni wakazi wa Lamu. Anasema ya kwamba kati ya wafanyikazi 160 basi 100 ni wale wakazi wa